Turudie haya nyuma yangu, maana tukirudia maana yake tunaapa, mimi pamoja na ninyi. Mimi nakubali kutokuwa chanzo cha huzuni na majonzi kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ninyi hamtakuwa chanzo cha huzuni na majonzi kwenye jamii zetu.
Naam, ni katika kuhakikisha abiria wanaofanya safari zao kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali kupitia barabara ya Pwani, Tanga na Kilimanjaro wanasafiri salama, haswa katika kipindi hichi cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga kikiongozwa na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi na mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania wamefanya operesheni maalum ya ukaguzi wa mwenendo wa madereva barabarani, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu mbalimbali za usalama barabarani. Awali akizungumza na madereva katika operesheni hiyo, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi na mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Pili Simon Misungwi amesema
Tunapoelekea mwisho wa mwaka tunataka wote tusherekee tukiwa na nyuso za furaha. Sio tunakaribia tunaelekea mwisho wa mwaka, familia nyingine inapata msiba, nyingine si imepata hiki, mwingine kavunjika miguu. Kuwatibia watu kwenyewe ni gharama na ni hasara kwa serikali yetu. Kwa hiyo tunawaomba sana, twendeni tuziendee sikukuu hizi, tuzifikie, tuzimalize tukiwa salama. Kale kausemi tuliko kazoea kakusema kwamba mwisho wa mwaka kuna ajali nyingi, hako hakana tija, hakana na wala hatutaki kukasikia kwenye masikio yetu.
Kwa hiyo afande, tumekamaliza kazi.
Tunasema mwisho wa mwaka au tunapoelekea mwisho wa mwaka ndo sehemu ambazo tunatakiwa kusema hapana kwa ajali zote. Tumeelewana? Watu wasafiri, wafike wanakokwenda, warudi walikotoka wakiwa salama. Kwa hiyo tumewahimiza madereva na tumekubaliana kwamba wao madereva, tumetoa kauli mbiu kwao kwamba wao madereva wasiwe chanzo cha kusababisha huzuni kwa jamii. Huzuni vipi? Maanake anaposababisha ajali kwenye gari, gari hilo linakuwa na wanajamii, kwa maana ya Watanzania ambao ni watumiaji wa barabara. Kwa hiyo madhara yoyote yatakayosababishwa na ajali ile, maanake yanarudi kwa jamii, lakini pia kwa serikali yetu, na yanasababisha majonzi na huzuni kwa wanajamii. Na ninahimiza kwa watendakazi wote walioko kwenye kikosi cha usalama barabarani, lakini na wengine wote ambao wako chini, kuhakikisha kwamba tunafanya doria hizi, tunasimamia ili sote tuhakikishe kwamba barabara zetu zinakuwa ni salama, ni mahali salama, sio barabara iwe tishio, lakini inakuwa ni eneo salama kwa watumiaji wote kupita katika makundi yao.
Kwa upande wake mrakibu wa polisi Wile Joash Mwamasika, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tanga, amesema wamejipanga vyema kuhakikisha wananchi wanaofanya safari zao kutoka Dar es Salaam kuelekea mikoa mbalimbali kupitia njia ya Pwani, Tanga pamoja na Kilimanjaro wanasafiri salama, hasa katika kipindi hichi cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka.
Maeneo yetu ya barabara hasa katika vipande ambavyo tumegawiwa vyote vinakuwa salama, kuhakikisha kwamba watu wanaoenda kusherekea sikukuu za mwisho wa mwaka na mwaka mpya wote wanakwenda salama na kurudi salama, baadaye kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa. Lakini katika kipindi hiki ambacho unakuta kwamba sisi barabara yetu kuu hii ya Tanga Moshi Arusha ni barabara ambayo inakuwa na watu wengi sana. Tumezoea kwamba kuna wenzetu wanaenda kuhesabiwa kila mwaka, lakini tunajua kwamba ni wajibu wetu sisi kuwasimamia kuhakikisha kwamba wanaenda salama na kurudi salama, hasa mabasi ambayo yanapita usiku, yanapita mchana. Sisi kazi yetu ni kukesha kuhakikisha kwamba haya tuliyoelekezwa au ambayo kwa mujibu wa sheria na kanuni yanapaswa tuyasimamie, basi tunasimamia bega kwa bega na taratibu za usalama barabarani ili kuhakikisha kwetu kwamba mikoa yetu, ikiwezekana Tanzania nzima yote, tuna wananchi wanakuwa salama.
Aidha, mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi na mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Pwani Edson Julius Mwaikiaba alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Edson Julius Mwakiaba, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Pwani. Tuko hapa eneo la Manga. Kuna mpango kazi ambayo tumeelekea Jeshi la Polisi, hasa tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo kwa uzoefu tulionao kuna kuwepo matukio mbalimbali. Sasa na sisi Jeshi la Polisi tumepanga kwamba watu wote tumia barabara waweze kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani, na watu wote ambao wanavunja sheria kuweza kuwachukulia hatua kali. Sasa hivi tuko katika doria ambayo tumefanya usiku na mchana, Ambao tunachukua mikoa jirani Tanga na Pwani, kujipanga kwamba watu wote wanafanya makosa hatarishi kuweza kuchukulia hatua, hasa makosa hatarishi ambayo ni vyanzo vya ajali barabarani kama mwendo kasi, wrong overtaking, ulevi na makosa mengine. Lakini pia tumejikita katika utoaji elimu kwamba makundi yote yatumia barabara kuweza kukumbusha elimu. Elimu najua wanayo, lakini kukumbushana kwamba wasifanye makosa ambayo ndio vyanzo vya ajali. Na mwisho pia tumelenga kwamba mpango kazi tuliojiwekea umetekelezwa. Tumepanga askari maeneo tete kwamba highway patrol inafanyika usiku na mchana na mambo mengine kwamba askari atupangie waweze kufanya. Ndio maana afande tuko naye hapa ambayo ni staff officer traffic kuu tuko naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha mpango kazi tuliojiwekea unatekelezwa.
Kwa upande wao, madereva na abiria walioshuhudia operesheni hiyo wameshukuru Jeshi la Usalama Barabarani kwa kufanya ukaguzi huo, kwani inaonyesha ni namna gani serikali inawajali wananchi wake.
Kwa jina naitwa Tumaini Meta, ni dereva wa basi la Marangu Kochi. Nafanya safari zangu za kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi na Arusha. Kwa kweli mimi nafurahi kwa sasa hivi, kweli mambo ya ajali yameisha barabarani. Naweza kusema yameisha kwa sababu yamepungua asilimia nyingi kulingana na jeshi letu la polisi limejizatiti, limejipanga vizuri kulingana na kudhibiti ajali za barabarani. Na nilikuwa nawasihi madereva wenzangu wawe makini, wawe hodari, kuachana na mambo ya ajali, mambo ya spidi, na haisaidii chochote. Sana sana ni kuingia katika mtego uliotegwa na serikali. Utafungiwa leseni na ni kazi yako uliyozoea, mwishoni utarudi nyumbani. Mashamba sasa hivi yenyewe yameisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasihi madereva wenzangu, kuweni makini katika hizi nyakati za sikukuu, endesheni magari kwa umahiri zaidi kuepusha ajali za barabarani. Sio hii barabara tu ya Moshi, Arusha tu Dar es Salaam, kwingine kokote. Nafurahi sana mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga ukianza kuingia mpakani tu wa Tanga unakutana na askari wanakukagua, unapofika Chekereni unakaguliwa, endapo unapofika tena mpakani wa kuingia Hedaru unakaguliwa, unatembeaje na umeanzaje safari na umemalizaje. Viongozi wa usalama barabarani wako vizuri. Tunamwona afande wetu hapa RTO kwa kweli yuko vizuri, halali akae ofisini, yuko barabarani wakati wote. Kwa hiyo ukipepesa macho, ukiovertake sehemu ambayo hairuhusiwi, unakutana naye anakuadhibisha hapo hapo.
Mimi nazungumzia kwamba usalama ni kwa kila mtu. Usalama sio kwa ajili tu ukiwa kwamba ni vipi, lakini unapokuwa barabarani natakiwa uwe makini, uendeshe chombo kwa makini, ujue sehemu hii inakuruhusu ku overtake, sehemu hii inakuruhusu kutembea spidi ambazo zimepangwa, uweze kukiuka sheria. Tunamshukuru Mungu kwa sababu askari wetu tuko nao barabarani kila siku. Hawakutaka kukaa ofisini kupokea mambo mengine mezani, wamekuja barabarani kuona changamoto za madereva na kupambana nao kama kawaida.
Mwishoni mwa mwaka inaonekana kumekuwa na notion ya kwamba ajali zimekuwa ni nyingi sana, lakini kwa uchunguzi ambao wameufanya au kwa maana ya research ambao wameifanya inaonyesha kumekuwa na vyombo vya usafiri binafsi ambavyo madereva si wazoefu, wanatumia tu ule uzoefu wa eneo alipo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuifanya kama ile ni uzoefu wa kwenda safari ndefu. Kumbe safari ndefu ina mambo mengi, inahitaji uzoefu. Kwa hiyo wanapitia hivi vituo vingi, wanakuwepo, wanaweka taratibu, wanakagua, itasaidia sana. Wito, tuzingatie sheria barabarani, tuwafanye askari kuwa ni sehemu ya viongozi wetu wa barabarani, lakini kuwa ni sehemu ya serikali katika kusimamia sheria za nchi.
Dereva wetu anajitahidi, anatembea spidi nzuri, hatujaona shida yoyote barabarani. Na tulipofika Msata tumepata tena kusimamishwa na trafiki, wakawa wanatuelewesha namna ya kufunga mikanda kwa ajili ya usalama wetu. Na pia kondakta wetu amejitahidi, wakati tunaanza safari na yeye akatuambia pia tufunge mikanda. Kwa hiyo tunaona safari yetu ni nzuri, na kwa kweli tunawashukuru kwa sababu kama si wao magari yangekuwa yanabinuka kwa ajili madereva wanakimbiaga sana, lakini kwa sababu ya viongozi wetu wanavyosimamia kwa ajili ya usalama wetu, tunawashukuru, wanafanya kazi nzuri. Mungu awabariki, waendelee.
Ni salama na ni vizuri wanachokifanya kuzingatia usafiri wa barabarani. Matatizo yamekuwa ni mengi na hususan na kipindi hiki. Tunashukuru kwa kulisimamia hilo kwa uthabiti.
Nikiripoti kutoka hapa Manga ambapo ni mpakani kati ya mkoa wa Tanga na Pwani, Elisante Fungameza wa Amashi TV.